Mimi nadhani kuna kitu ambacho department ya habari ya Young Africans wanakosea kwa sababu zimeshatangazwa free entry na unfortunately hakuna the way ambavyo unaweza ukadetect ni watu wangapi wako willing kuja uwanjani kwa sababu umeshatangaza ni free entry. Ungelikuwa umetangaza tickets then unaona tickets hazinunuliwi, ungesema mbona kama watu hawako tayari kuja uwanjani. Lakini baada ya kutangaza ile free entry, na maana hakuna uuzaji wowote ule wa tiketi unaofanyika. So the only means ambao unaweza ukaitumia kufahamu watu watakuja uwanjani au hawatakuja uwanjani ni mpaka siku yenyewe ifike. Sasa umeshatoa free entry, then unakuwa na media tour kwenda kuwakumbusha watu, yani umewapa free entry halafu unaenda na kuwabembeleza, jamani, njooni uwanjani tuisupport timu yetu. At the same time unatoka baadaye unakuja kusema Young Africans ndio klabu yenye mashabiki bora Tanzania. Yaani inawezekanaje hii kitu? Haiwezekani. Hiki kinachofanyika hiki ndicho ambacho kitaenda kuwapa ile bragging rights Simba kwamba sisi ndio timu yenye mashabiki bora ambao wanapay viingilio, hawabembelezwi, wanajitoa kwa ajili ya timu yao. Mashabiki wa Young Africans wanapaswa kubadilika. Yaani hakuna namna ambavyo wenyewe wanaweza wakageuka wanyonyaji against klabu yao. Yaani mmeshapewa free entry, halafu na afisa habari wa club anakuwa na media tour kuja kuwabembeleza kwamba njooni uwanjani. Halafu Yanga haijafeli kiasi hicho cha kufikia hatua watu watoe free entry na bado wakabembelezwe kwenda uwanjani just because wamepoteza mchezo dhidi ya Silver Strikers, mchezo uliofanyika away kwenye margin ya goli 1-0, then wanakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Yanga ambayo ina pure talents ambao wana uwezo wa kuoverturn yale matokeo, then kunakuwa kuna media tour. Hiki ni kitu ambacho binafsi sioni kama department ya habari ya Young Africans wanapatia, kwa sababu kuna namna fulani hivi wanaanza kuingia kwenye mtego wa mashabiki, wanaingia kwenye 18 za mashabiki, wataanza kufuata the way ambavyo mashabiki wanataka. Kuna kitu gani ambacho ni special sana washabiki wa Young Africans wanacho, wanatakiwa kubembelezwa sana ifikie hatua wafanyiwe hayo wanayofanyiwa? Au kuna kitu gani ambacho kinafanyika behind the scene ambacho mashabiki wa Yanga wanapaswa kuwa wanapumbazwa? Yaani unapokuwa unafanya kitu unatoa room kwa baadhi ya watu kwenda extra miles kuanza kufikiria maybe kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani ya klabu, lakini mashabiki wanapumbazwa kwa kubembelezwa, sababu haiwezekani wao ambao walipaswa kuichangia klabu iwatolee viingilio, sababu by enemies unaweza kusema ni klabu ndio imeenda kutoa viingilio, kwa sababu kuna gharama za mchezo ambazo zilitakiwa kutokana na viingilio ambavyo ni washabiki watakapokuwa wameingia uwanjani. Unfortunately hivyo viingilio havipo. Then unaenda kwenye media kuwabembeleza, jamani, milango tutafungua saa 2 kamili asubuhi, tunaomba mje. Yaani wewe unafika tu unaingia, kinachoenda kutokea na juisi watapewa wale watu. Yaani watangazia, jamani njooni na vinywaji vitakuwepo, mziki utakuwepo, na haitaepukika. Kwa sababu ukishaamua kuwafanya mashabiki waingie uwanjani saa 2 asubuhi, shifta lazima aje uwanjani kuhamasisha. Wale waimbaji, wasanii waliotumbuiza kwenye Yanga Day, atakayekosekana ni Zuchu. Itabidi watu waje kuwabembeleza mashabiki wakae wanaisubiria timu yao. Alafu kinaweza ikatokea kitu cha ajabu sana. Kuna free entry, watu wamebembelezwa kuja uwanjani na watu wasishangilie, wakakaa tu. Ndio utamaduni wa Tanzania. Yaani hawatakuwa na ile vibe ya kuishangilia timu yao. Ile dhana halisi ya mshabiki kuwa mchezaji wa 12 kwenye ligi yetu Tanzania, kwenye timu zetu za Tanzania bado haijaweka sawa sawa. Kuna sehemu ambayo bado kunahitaji kitu kingine cha ziada kifanyike ili watu wajitambue kwamba wao ni wachezaji wa 12 ambao wanaweza wakaipush team na kwenda kupata matokeo. So kwangu mimi Young Africans baada ya kuwa wametoa ile free entry, there was no reason ya kuwa tena media tour. Yaani kitendo tu cha wao mashabiki kuomba wafanyiwe free entry then uongozi ukakubali, ile ilikuwa ni media tour tosha. Lakini tena department ya habari ya Yanga wanaanza kuzunguka kwenda kuwaomba mashabiki waje uwanjani.
Huku ni kuishusha chapa ya Yanga, huku ni kuikosea heshima chapa ya Yanga, huku ni kuitweza na kuidhalilisha chapa ya Yanga. Chapa ya Yanga sio dhaifu kiasi hicho cha kupigiwa debe kiasi hicho. Simba walikula tano, wakala tano dhidi ya walikula tano dhidi ya AS Vita, wakala tano dhidi ya Al Ahly. Mchezo uliofuata wakatangaza viingilio shilingi 3,000, no, ilikuwa shilingi 5,000 and above. Baadaye kulingana na situation ilivyokuwa ngumu kwenye aggregate umeshapigwa goli 10. Kilichofanyika, Simba kupitia mwekezaji wao wakasema, jamani, tume cut short hivi hivi nini viingilio, tutatoa shilingi 2,000, ataitoa mwekezaji, mashabiki mtatoa shilingi 3,000. Nakumbuka department ya habari ya Yanga walibeza sana hichi kitu kupunguza, wakasema hii sio klabu ya kufanya nini, ya kupunguza viingilio, watu watakuja uwanjani. Tena walitumia kauli ngumu, sisi mashabiki wetu watakuja, watake wasitake, watakuja kwa sababu Yanga inatoa burudani ya maana. Sasa leo tena umefungwa goli moja na Silver Strikers, ambapo mimi binafsi naamini it's just matter of time ile matokeo yanakuja kuwa overturned. Unafanya free entry na media tour juu. Huku ni kuibagaza, yani ni kuikosea heshima beji ya Young Africans, the most valuable brand in the country, inafanywa kitu cha namna hii? Hapana, sio sawa sawa.